Bwana, niko na wasanii ambao wamefukuza mameneja. Wao wanasema kwamba tumetimua mameneja. Exclusive interview ya kushare nao, wanaitwa The Mafik, wasanii ambao wanafanya vizuri sana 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 sana, hasa kwenye upande wa kuimba, yani kuanzia live mpaka recording. Bwana, ni aje mzee?
Kama kawa sana.
Uko vizuri? Bana, studio leo na naona maandalizi yanaendelea.
Of course tunajaribu tu kupambana pambana.
Safi. Mkubwa, uko vizuri?
Kaka kama kawaida.
Safi. Umekesha siku ngapi studio?
Ai bana. Nimekaa kama siku mbili tu.
Siku mbili. Leo siku ya pili. Da, safi.
Na ndio inateketea, sio unajua muda huu unaenda ndio inateketea na hii ya tatu hiyo.
Itakuwa ya tatu. Da, safi. Amadai, watu walikumisi, warembo walikumisi.
Niambie kaka. Kweli.
Nini umefanya ili sauti isikauke? Maana nasikia mmekesha kwa siku mbili hivi.
Da, yani maji mengi basi na vi asali asali, lakini hivyo mpaka vipatikane navyo. Maji yanapatikana muda wote, lakini hayo mambo mengine ni vi extra extra ambavyo sio lazima kupatikana, ni udambu udambu, lakini kwa sababu makoo yetu tushaweza kuyatengeneza tangia awali, kufanya mazoezi kwa nguvu, kwa kutosha, yani ile ambayo ipasavyo.
Udambu udambu.
Kwa hiyo sasa hivi yani kama makoo yamekomaa, yani hata ufanye kitu gani.
Mule
Nimekesha na siku ya pili, hii naenda ya tatu, lakini bado niko fit. Sio umeelewa vizuri, yani nikifanya voko yangu itoke hapa. Kwanza usiseme ama huyu mtu umekesha siku mbili au tatu.
Hatari. Style yako itanishangaza, mwingine anaweza kaita nyuki nyuki, nyingine vivyo unahitaji.
Mimi naita the way ambavyo watu wanaiita hivyo hivyo.
Kwa ikiitwa maua, nyuki nyuki kwa.
Napita nayo.
Safi. Mkali, watu wengi wanawasubiria sana kuhusiana na ujio wa ngoma yenu mpya, na ndo kitu kikubwa na ndo story kubwa baada ya zile ambazo zilipita. Unawaahidi nini kuhusiana na kitu ambacho kinaachiliwa next week?
Nawaahidi kuchizika na kurudisha ile mori yao ya awali tuliona katika Dodo, tuliona katika Passenger, tuliona katika Niwaze na nyingine tu ambazo tutakuzifanya, right? Yeah.
Safi. Wewe ni moja ya mtu ambaye sauti yako imesikika sana kuhusiana na issue ya management ambao watu wengi ndo wanatamani kufahamu. Mnasikia mmewatimu wa management. Watu wanataka kufahamu imekuwaje, mnafanyaje kazi, so tatizo ni nini, wao kwa wakizi vigezo ama imekuwa ni nini?
Mimi always kama ukiangalia interview zetu, mimi ni mtu ambaye ni wa mbele sana kuongea. Nafikiri mimi napenda kuongea. Lakini sipendi kuongea ongea. Yes, kwa hiyo nilichokifikisha ni kitu ambacho kipo sahihi kabisa na hakuna kupindisha maneno ili kumfurahisha mtu ambaye hana sababu ya kuwa na furaha kwa sasa hivi. Ni kwamba tu tumewafukuza viongozi wote ambao ni viongozi wa King Empire, na si kwa ubaya, ni kama tu Liverpool inavyomsajili kocha inasema kwamba tumemtimua, tunataka kocha mwingine. Si makosa, si umeshindwa kazi. Kama kuna mtu mwingine ambaye aliona ufanyaji wako kazi ni mzuri, atakuchukua au utamchukua, mtafanya naye kazi. That's the best thing kuliko ni kupotezea muda, kwa sababu sisi hatuna future na wewe. Umenielewa? Kwa hiyo hatukutaka iwe ilete maana mbaya kwa kuonesha kwamba The Mafik mbona wanakosa heshima. Hatukosi heshima. Yaani kama vile nimesema nimemfukuza mke wangu, nimemkosea heshima. Ni kwamba mimi na yeye tumeshindana, yani mimi na yeye maisha ya kwetu yako tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kung'ang'ania kuficha kitu ambacho kwanza haikuwa kwa maana mbaya. Tulivyo announce sisi ni kwamba team management yetu mpya ili announce kwamba tunafanya kazi na The Mafik. Kwa hiyo tulikuwa tuko na furaha. Kwa hiyo wanahabari walipata taarifa ile walishangazwa, wakatuita kwamba what's going on. Tukamwambia basi kinachoendelea hapa ni sisi The Mafik tumewapunguza mameneja waliokuwepo mwanzo, tunafanya kazi na watu wengine.
Lakini bosi ni yule yule.
Bosi wetu ni Solomon. Lakini Solomon sasa hivi sio bosi kama alivyokuwa anafanya kazi King Empire, kwa sababu ule ulikuwa ni ufujaji. Watu walihisi kwamba Solomon sasa ni mtu ambaye hajui nini maana ya kuwekeza, sijui unaelewa. Lakini for this time around Solomon anakaa kwa sababu kaishawekeza Solomon. Kilichobakia ni sisi kutengeneza hiyo pesa, kutafuta njia nyingine ya kukuza mradi, sio umenielewa? Kwa hiyo mtu asije akasema kwamba The Mafik wana King Empire basi niwafuate, kuna pesa kule utapata sijui kwa Solomon. System imebadilika, yani kila kitu tumefanya renovation. Ndio maana tukasema kwamba hatuwezi kumwacha mtu hata mmoja ambaye alikuwa anahusika na King Empire kuwa tena karibu na The Mafik kama mwanzo. Lakini sio kwa ubinadamu, yani kikazi, lakini kiubinadamu we are brothers and sisters. Sometimes tutakutana, tutasalimiana, tutazungumza, tutacheka. Nikikuta unakula nitachangia, ukiniamua kunikataa. Lakini malengo ya The Mafik is not kufight na mtu wala kubishana na mtu. Kama mtu atakuja kuanza kubishana na sisi kwenye hili swala atakuwa ametukosea, kwa sababu sisi lengo letu lilikuwa ni kuannounce management yetu mpya ambayo ni Kwetu Studios kiongozwa na Msafiri.
Safi.
Safi. Turudi hapo hapo. Kuna issue imerudi, mmemsema King Solomon bado anabaki kama boss na anasubiri sasa. Hawezi kuweka fedha tena, anasubiri kuona fedha ambayo aliiwekeza inarudisha.
Yani sijasema hivyo. Yani hawezi kuwa kama yule ambaye watu walikuwa wanamkimbilia tena. Kwa sababu sasa hivi yuko mbali. Ile nafasi amemwachia mtu mwingine ambaye anashughulika nayo.
Okay.
Umenielewa?
Sawa. Hapo hapo kwenye yeye yuko mbali, taarifa zinazoendelea ni kwamba huenda yeye ameyumba kiuchumi, kwa sababu tunaona hata baadhi ya sehemu ambazo akizisimamia wanadai hii imesimamishwa kwanza, inafanywa marekebisho hii hivi. Hata Aslay ambao walikuwa wakiwa chini yake pamoja na kina Ruby pamoja na Nandy ambao tulikuwa tunaona wakiwa wanafanya kazi chini yake hawapo tena.
Sidhani kama ni kuyumba kiuchumi. Yaani sidhani kama mtu anaweza kana kinusu kiasi hiko. Sijui unanielewa. Solomon hapendi vitu ambavyo ni nusu nusu. Umenielewa? Watu walipewa club, tulikuwa tuna run pale, tunafanya kazi every Sunday babu, ilikuwa ni show ambayo ni elite. Tanzania hakuna show ya Jumapili kama ya kwetu. Wapi ilikuwa? Kwa sababu ni show ambayo ilikuwa haina matangazo, alafu kiingilio ni 10,000 kwa show ya Tanzania, kwa kiwango cha 10,000 kwa week, every weekend ni kitu kikubwa. Alafu ni watu 500 mpaka 700 kila Jumapili. Kwa hiyo alikuwa hana sababu ya kufunga club, lakini ametoa timu nzima yote, yani pale next door. Kama kuna mtu anakuambia kwamba nimeajiriwa next door, sijui nimefanyaje, sijui vitu gani, wale watu wote wako chini ya uangalizi. Amefanya renovation. Kwa hiyo anaangalia nani ambaye ananifaa, nani asiyenifaa. Ni maamuzi yake kama boss. Sawa eh?
Ndio maana kama ambavyo yeye kama yeye ambavyo boss Solomon ameweza kufanya hiyo renovation ya kutoa, kubadilisha mfumo kwa wafanyakazi wake na kuweka wafanyakazi wapya na ku announce watu wapya wa kufanya nao kazi.
Na ndio
Na ndio sisi The Mafik tumeamua King Empire ambayo iliyokuwa inaongozwa na watu ambao tuliwapa nafasi hiyo ya kutuongoza, tubadilishe, tuweke mfumo mpya.
Swali hapo hapo, mwenye mamlaka juu ya The Mafik ni Solo ama ni nyinyi wenyewe sasa mna mamlaka, lakini Solo tu amekuja kufanya uwekezaji, kwa hiyo ana namna yake. Yaani mikataba yenu inasemaje mwenye last year ya kumfukuza hata meneja? Kwa sababu Solo anaweza akasema mameneja nawataka, nyinyi mkasema mwataki.
nafikiri hujanielewa. Solomon ni founder wa The Mafik. The Mafik ni founder wa King Empire. Baada ya sisi kuwa The Mafik, tulihitaji kuwa na record label. Kwa sababu hatukutaka tufanye hii kama danganya toto. This is the big business. Tufanyeni biashara. Lazima tuwe na record label. Tuuze muziki kama wanavyouza watu wengine duniani. Si unanielewa point yangu ya kwanza? Ikitokea kwamba kuna fursa za record label kupata kipaumbele, basi na sisi tupate hizo fursa. Ndio ilikuwa plan. Lakini baada ya kufikiria sasa kwamba ni record label imepata ukubwa wa ghafla, kwa sababu The Mafik tumepata ukubwa wa ghafla. Sawa eh? Na kushangaza, ule ni miujiza wa Yesu ule. Sio kitu cha taratibu. Kwa hiyo itabidi tupite na ule upepo kwamba sasa yes, kama kuna watu wengine ambao wana uhitaji, sawa eh, wa kushare hii nafasi na sisi, basi sawa. Lakini mtu wa kwanza kuingia nani King Empire alikuwa ni Ruby. Na tulikaa na mzee tukakubaliana na wimbo, tukataka tufanye nyimbo mbili, moja ya Ruby, moja ya The Mafik. Lakini baada ya kupata hit song kwa mara ya kwanza tukasema Ruby, this your song, tuishie kwanza hapa, then tutaangalia baadaye. Ilikuwa ni jambo rahisi. Sasa kuongezeka kwa watu ilikuwa sio juu yetu tena, kwa sababu mameneja walikuwepo na mameneja walikuwa wanakuja na wasanii wao kwamba wana join this, nataka ni join huu mchongo sasa, kwa sababu unaenda mbali.
Boss.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi Boss Solomon kumruhusu kila msanii kuja na nani, na meneja wake.
Na mtu wake.
Ushanielewa?
Na pia huwa anasisitiza kwamba hata kama umekuja na mtu wako uta work as a team, kwamba inatokea kazi ya The Mafik, wewe ni bosi wa mtu fulani, no, you just push it.
Uta work as a team, yani kwamba yeah, The Mafik you just follow, kazi ya Ruby just follow. Yani hapo nyinyi ni viongozi wa King Empire.
Okay, yeah.
Kwa hiyo ni story ndefu kidogo, lakini ni story ambayo iko wazi.
Okay. Kwa hiyo tuzungumze sasa hivi Aslay, Nandy, labda Ruby kuto kuwepo King Empire. Pia ni sehemu ya nyinyi kuona kwamba sasa huku safari tunaenda hii hivi na hivi tu, si tufanye kazi kama The Mafik wenyewe.
Jinsi nikwambie, Nandy ana record label. Eh? Ana tatizo gani? Aslay ana record label, si ana wasanii? Si unanielewa? Kwa hiyo tusiwe tunakuza kitu ambacho hakina ukubwa ule. Yaani The Mafik, King Empire, mameneja walikuwa wanafanya kazi pale, ni mameneja ambao hao hao walikuwa na wasanii wao.
Kwa sababu ngoja hapo.
Kwa hiyo sisi hao mameneja hatuwataki ndani ya King Empire. Kwa hiyo sasa kama wakitoka, je, wasanii wao watabakia?
Na wenyewe itabidi waende.
Inabidi wasanii wafuate nani? Mameneja zao. Yaani it's not kwamba tuna yani kwa sababu gani?
Meneja afanye kazi na sisi.
Tunaenda taratibu lakini tuko sawa.
Meneja afanye kazi na sisi. Msanii anabakia anafanya nini? Kwa hiyo kama msanii akisema anabakia, tunampatia meneja wetu ambaye tunafanyaje? Tunamtaka kwamba huwezi kuongozwa na meneja huyu, tutakupatia meneja huyu mpya. Karibu King Empire.
Safi, hapa nakuelewa. Kuna uwekezaji ulifanywa na Solo wa kuwapatia wasanii nyumba, tunasikia, Aslay tulisikia, kwa Nandy hivyo hivyo na fedha na vitu vinginevyo vingi. It means vile vitu vimeshamalizika na mikataba hiyo imeshaisha, kwamba Solo sasa hivi yeye anachoiangalia ni The Mafik imrudishie fedha.
Yaani yeye na wao wana makubaliano yao ambao sisi hatuyafahamu.
Na mazungumzo yao ambayo yako nyuma ya mambo yetu sisi.
Sisi hatuyafahamu. Yaani tusiongee uongo hapa mbele za watu.
Hatujui chochote.
Kama ambavyo sisi na Solomon
Sisi na Solomon tuna
Ni yetu mpaka
makubaliano yetu ambayo hamna
makubaliano yetu,
tunafikia muda.
mtu yote ambaye anayajua, ambavyo sisi hatujui makubaliano mengine binafsi ya Solomon na wasanii wengine
anayajua ni sisi wenyewe. Kwa hiyo wao tulichokiangalia sisi ni makubaliano ya King Empire. Kwa kama walikwambia watakupatia sijui nyumba, sijui vitu gani, hayo ni mambo yako wewe mwenyewe King Empire yani.
tu. Yaani sisi tunazungumzia hapa ni King Empire. Hatuzungumzii Solomon na washikaji zake au na rafiki zake.
Alafu mada pia kwetu sisi. Nadhani ungekuja kutuhoji na kutuulizia habari kuhusu new record label, yani new team management ya kwetu ambayo ni kwetu studio.
Okay. Sawa. Sawa, wengine kwa sababu stories zilikuwa nyingi. Lakini mna uhusiano mzuri na Shetta pamoja na wale mameneja wengine ambao mmewaachana nao kazi.
Shetta ni mwanangu. Aslay ni mwanangu. Yaani sio mwanangu niseme mimi, Shetta ni mwanetu, ni brother yetu. Aslay ni mshikaji wetu. Kama mimi ni mdogo wangu kwa umri.
Ni hiyo tu point ya kwamba
Umenisoma? Yaani the point is hatuwezi kugombana na wao wala sisi ni team, sisi ni familia, sisi ni wanamuziki wa Tanzania, lakini sisi na mameneja wao, sisi na mameneja ambao walikuwa King Empire, hatufanyi kazi nao tena. Tumewafukuza kwenye himaya yetu. Au kufukuza lina sound vipi? Au mimi ndo sielewi.
Ni hivyo hivyo kaka. Yaani
Hii confidence ni hatari. Tuzungumzie management mpya. Ili tusije kusikia na wao mmewafukuza kama mnavyosema ile wamefukuzwa. Vigezo na mipango mikakati, hope mmekubaliana iende sawa.
Kwanza acha nikwambie siri moja. Sisi tusijiseme sana, si mambo mengi, lakini sisi wale ile management mpya haikututafuta. Kwa sababu ilikuwa inajua sisi tuna wadhifa mzuri, tumechill. Kwa sisi tuliifuata, tukaizungumza nao kwa ukarimu. Na imechukua muda mrefu.
tunatoka
Amekuja kureply, kuconfirm tuko wapi? Tuko Europe, tuko Belgium, tumekaa sebuleni. Na comment kwenye simu yake akanipigia, akaniambia ni check. Nikamcheck WhatsApp, akanipigia video call, akazungumza na sisi, akasema oh guys, bwana tumekaa, tumechekecha, tumeangalia namna gani tufanya kazi, tumeona kabisa inaweza ikafanya kazi. Lakini kwanza njooni tuzungumze.
rudini ili tuzungumze kwa ukaribu. Kwa hiyo
Tulivyorudi safu ya kwanza ameomba songs, kapewa songs zilizopungua hata 60 ambazo zimekamilika. Achilia mbali ambazo zinatoka kila siku. Yaani kuna nyimbo ambazo ziko ndani ambazo hazina. Sio, umenielewa? Kwa hiyo tumepatia pale, amependa, anaona kabisa playlist ni kubwa, vision yetu ni kubwa.
na maana kubwa ya sisi kuwatafuta wao, sio wao kututafuta sisi, ni sisi kutafuta watu ambao perfect kwenye kuendesha kazi yetu jinsi ambavyo tunataka sisi, kwa sababu haya ni maisha yetu sisi, au mimi naishi na kila mmoja wetu hapa anaishi kwa kutegemea muziki, analisha familia, anasaidia wazazi, anafanyaje kwa sababu ya muziki.
Ni sahihi. Kazi yetu. Sure. Hiyo miradi mikubwa tunaipanga yote, tunafikiria tupate kwenye muziki.
Sijui umeelewa vizuri. Yaani hiyo miradi ambayo unaweza kusema kwamba nitafungua sehemu ya biashara nani ya kuuza sijui kitu fulani, nitafungua sijui duka la nguo, ni mipango ambayo yanafanyika baada ya mziki kutupa manufaa hayo.
Nitanunua Rolls Royce, nitanunua jet.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuchezea kazi yetu ya mziki ni kitu ambacho yani ni sasa kama sijui umefanya, yani sijui umefanya kitu gani katika maisha yetu. Kwa hiyo hiyo ndio maana kubwa ya sisi kutafuta watu ambao tunaweza tukafanya nao kazi kwenye ubora ambao sisi tunauhitaji kwenye kazi yetu.
Okay. Sawa, ikileta mkanganyiko mwingine mkubwa, labda watu wanaweza wakasema labda nyinyi mtamani labda sasa hivi sasa mmebadilisha ladha ya management kupata labda msanii hata mwingine wa kike kufanya naye kazi ama nini ili kunogesha kwenye kundi lenu. Mtamjibuje mtu wa namna hiyo?
Ndio maana tukasema tunataka tufungue Mafik Generation. Ni kwa sababu ya ku-add hao watu ambao tunaona tunaweza tukawa help, kwa sababu muziki ni kusaidiana. Ushaona?
Alafu hatuna future ya kudeal tena na watu ambao wako juu sana kwenye game. Labda sasa tutafanya tu kile kibiashara. Lakini sana sisi mpango wetu The Mafik ni kurudishia muziki unachotupatia. Yaani kurudisha kwa wao raia.
Kurudisha kwa raia labda.
Yaani kwamba tunachokipata tunaurudishia muziki, lakini kwa kuwapatia watu.
Yeah.
Tunawapatia watu vipi?
Basi tuende kwa target ili watu pia watu tunawapatia waje kuwa na plan za kuwapatia watu wengine. Kwa hiyo tunataka tuinvest kwenye vipaji ambavyo ni vidogo.
Watu wengine ya vizazi na vipya.
Yaani unakuta ni kijana mpya ambaye yuko mtaani, ana uwezo mkubwa lakini hajapata nafasi hata ya kusikilizwa kwamba kweli unaimba au kwa sababu gani uimbi vizuri, nini kinakusibu, si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tumetambua hilo na tunalifanyia kazi kwa sababu ni project ambayo ni kubwa kidogo. Kwa hiyo watu ambao wanahusika na hiyo sekta wamekaa chini, wanajaribu kuipambania. Ikikaa sawa tuta announce, tutafanya nani hizo auditions, kuita vijana watafanya auditions, tutachukua vijana baadhi wataingia kwenye hiyo darasa la kwetu na tutahakikisha kwamba tumewakabidhi kazi.
Conference watu tuta
Yani it's not kwamba ni issue ya masiara.
Na kuhusu swali lako ambao umeuliza kidogo hapo ndugu zangu hawajaelewa vizuri.
Kwa hiyo
Hatuna nafasi ya kuongeza mtu kati yetu. Yaani kuongeza mtu hapa kwenye watatu sisi.
na ndio
Kumbe ulikuwa umeenda huko.
maana nikamwambia, ndio maana tumeanzisha Mafik Generation kwa ajili ya
Generation kwa ajili ya kusaidia vijana na kwa lakini kuhusu The Mafik, The Mafik ni yani yenyewe imejitosheleza kwa vichwa vitatu tu, hakuna nyongeza iwe
Lakini nimeenda kule kule. Wadi.
Sawa.
ya kiume wala kike.
Nyinyi hamsikiki, tulikuwa tumewazoelea masuala kila Jumapili lazima mgonge pale next door. Imesimama kwenye shughuli zake. Wapi mnapatikana au mna mipango tena na solo kwenye moja ya mipango yenu mmesema?
Mwezi wa 7 tunarudi pale nafikiri na tutaanza kufanya, tutaandaa tena event hizo. Ile club haiwezi kufa hivyo Grace tunavyofikiria. Zile ni plan ambazo zinapangwa kubwa, na plan ya burudani sio plan ya kukaa eti umekurupuka.
nani plani endelevu.
Plan ya burudani ni plan unatakiwa ukae chini, kila kitu uweke matamvua, uweke chini matamvua, usimike haswa haswa.
Matambua.
Kwa hiyo sisi wa Manyema tunasema kwamba mwanaume ni lazima kwanza uumie.
Yeah. Kabisa.
Umenisoma? Kwa hiyo nimeumia, ndio maana nimefikiria vitu vikubwa. Yaani nimeumia kwa sababu gani? Nimekuja kuona kwamba time inakuwa inaenda, alafu zile process zinasimama sehemu moja.